Klabu moja ama kwenda klabu nyingine, wanapata tena, wanakwenda wanashinda mataji. Mmoja kimataifa ni Dani Alves, ameshinda mataji mengi sana. Kina Clarence Seedorf ni miongoni mwa wale wachezaji wamekuwa na bahati kubwa sana hapa nchini Kenya kwa ligi kuu ya Kenya kuishinda na timu mbili tofauti, walai tena wewe unakuwa ni wale ambao wamechaguliwa wachache wenye bahati zao. Namzungumzia Carcidy Okeyo, mchezaji ambaye amejiunga na klabu cha Sofapaka msimu huu mwaka 2020. Yeye alishinda taji la KPL mwaka 2016 akiwa na Tusker na vile vile mwaka 2018 akiwa na Gor Mahia. Tusikie mahojiano hayo na Carcidy Okeyo. Nipo naye leo mchezaji ambaye ameshinda taji la ligi kuu ya soka nchini Kenya mara tatu, tena akiwa na timu mbili tofauti. Je, huyu ni nani? Ni Carcidy Okeyo, mchezaji ambaye kwa sasa hivi anapiga katika klabu ya Sofapaka akiwa amejiunga kutoka Gor Mahia aliposhinda taji. Hivi inakuwaje kwa wengi sana kutoka kwa ma champion kujiunga na klabu nyingine? Atatuambia yeye sababu zake. Rafiki yangu, inakuwaje?
Ah, shukran kabisa.
Sio kwa wachezaji wengi ambao wangetoka timu ambayo imeshinda ma champions alafu kujiunga na klabu nyingine. Hebu niambie nia yako na azma ya kuachana na Gor Mahia ukaamua kuja kujitosa na klabu ya Sofapaka.
Nafikiri kutoka Gor Mahia ilikuwa imefika wakati wa kutoka na nilikuwa nataka changamoto mpya. So Sofapaka ndio ilikuwa timu yenye ilikuwa na hiyo tajriba ya kung'ang'ania league. Yeah.
Mara mwisho Sofapaka kushinda taji ilikuwa mwaka 2009 wakati wa kina John Baraza, na nyinyi ndio mko na timu sasa hivi. Najua hiyo ni moja ya majukumu ambayo mmepewa, mshinde taji kama afisa mkuu mtendaji anavyotaka. Haina pressure kwenu na unaona inawezekana katika miaka hivi karibuni?
Na ina pressure kubwa kwa sababu kushinda league pia si kitu rahisi, lakini wale wachezaji tuko nao pale na technical bench wote na nafikiri ni muda tu, msimu ujao maybe mambo inaweza badilika. Yeah.
Msimu huu haukuwa mzuri kwenu, nafasi ya 10, na sivyo mlivyoanza ligi vizuri. Hata kuna wakati watu walikuwa wanahofia huenda mkashuka hata katika top 5, bottom 5 ile. Kitu gani hakikuwa sawa? Ni wapi mlikosea mnaona kwa nyinyi maplayer?
Hiyo wakati kulikuwa na movement mingi, wachezaji wanatoka, wengine wanaingia, kulikuwa na kocha mpya, lakini sasa mambo zisharekebishwa. Sasa hii vitu ziko stable, kocha ameshakonfirmiwa na pia wachezaji washaanza kujel. Hiyo itachangia sana.
Wewe ni mmoja wa wachezaji ambao iwapo utastaafu leo soka unaingia katika wale malejendari. Ligi kuu tunaijua sio rahisi kwa mchezaji kuishinda tena na timu mbili tofauti. Ni miongoni mwa wale the special one. Unalizungumziaje ile bahati uliyoipata?
Naweza sema ni feeling nzuri kabisa kwa sababu si kila mtu anaweza fanya kitu kama jambo kama hilo, lakini naweza sema siko peke yangu, tuko wengi, so nasema tu ni kushukuru tu God kwa sababu kama si Mola sidhani kama ningekuwa nimefika penye nimefika.
Tuingie katika individual hizi awards. Kuna tuzo yoyote ile umeshawahi kupata, labda player of the match, labda mchezaji wa msimu? Tuelezee kuhusiana na hilo. Kama hujapata, je, ni moja ya maazimio yako kwamba pia unataka ushinde tuzo kama hizo?
Hizo nimepata player of the match mara kama tatu nne, lakini player of the month bado, lakini naendelea kutia bidii na najua hivi karibuni mambo zitafunguka.
Kucheza soka barani Ulaya, je, pia ni moja ya mipango yako ya siku za baadaye, kucheza soka nje ya nchi?
Hiyo tunaiachia Maulana, we si yetu ni kutia bidii, yeye anafanya hiyo mambo ingine, lakini kila mchezaji ni azimio yake kutoka nje kuchezea national team. Hizo ni baadhi ya zile vitu kila mchezaji anafaa kuwa anatazamia.
Tuingie nje ya uwanja sasa hivi. Tumeona wachezaji wengi sasa hivi wa soka masuperstar wako Ibiza huko wanakwenda kupiga mapare baada ya misimu kuisha. Je, hapa kwetu nchini Kenya unaona wachezaji wanaishi wanavyostahili na vipaji vyao vya soka, ama upande wa fedha bado haturidhiki vile?
Kenya naweza sema ni bado tuko nyuma kidogo, ukiangalia wale wako steps kadhaa mbele, lakini natumai either kama sio sisi, hiyo generation inakuja next maybe wataweza kufanya vitu kama hizo kulingana na venye vitu zitaendelea, kama tutapata sponsors and everything, hizo zitakuja tu baadaye. Yeah, lakini wale wako steps kadhaa mbele.
Kuna kitu chochote una regret katika safari yako ya soka ama kuna kosa lolote uliwahi kulifanya katikati ukasema iwapo ningebadilisha hivi ningekuwa mahali fulani better?
Naweza sema kila kitu ina happen na time yake. Siwezi sema na regret, lakini nimelearn vitu mingi na nashukuru kwa sahii penye niko.
Ni wachezaji gani wako wawili watatu ambao unapenda sana kucheza nao katika klabu hapo Sofapaka ama hata katika timu nyingine ambao huwa unasema ningepata nafasi ya kucheza nao ingekuwa fiti?
Kwa sahii nitasema Sofapaka wachezaji wote ni wa deadly na wanajua ngoma, so naweza sema tu labda kuna Sieche, kuna Mohamed, kuna Dayo, kuna wako kadhaa, nikianza kutaja ni wengi. Wacha ni kwa sasa niseme tu hao wenye tuko nao Sofapaka.
Okay.
Yeah.
Mbali na soka ni kitu gani unapenda kufanya on your free time, inakupatia wewe starehe, unafurahia kufanya?
Napenda kusafiri kitu ya kwanza, na napenda kuswim. Yeah, hizo ndo vitu naweza sema zinanifurahisha.
Na ni jambo gani unaogopa katika maisha yako litokee?
Niende hell, hiyo tu ndo naogopa.
Okay, kwa nini?
Moto hiyo noma.
Kwa hivyo hii inamaanisha wewe ni mtu wa mambo ya imani nyingi sana.
Namuamini ya Mola sana.
Kuna baadhi ya wachezaji kule nje wana rituals fulani hupenda kufanya kabla ya mechi. Yaani pako naona jamaa anapiga kitu fulani, jamaa anafanya hivi kujiweka sawa. Wewe binafsi kabla kwenda katika mechi, labda mechi kubwa vile,
Kabla mechi kubwa, mechi zote mi huwaga nasema kuna mechi kubwa na ndogo, zote huwaga ni same. So mi naweza sema yangu tu ni kupiga dua tu kabla mechi na baada ya mechi. Tosha.
Ni mechi gani ile haitawahi kutoka katika kumbukumbu zako, hutawahi kusahau rahisi sana?
Tukicheza na Everton. Hiyo sidhani kama nitasahau hivi karibuni. Ilikuwa experience tosha kwa sababu yeah, ni experience tosha kwa sababu una deal na watu wamekomaa kwa mchezo na ni watu unaona kila siku kwenye televisheni, so ilikuwa tu ni experience poa sana.
Na Gor Mahia. Mstari unaopenda kutumia uwanjani kuambia wenzako ama kujiambia mwenyewe?
Nasty.
Nasty.
Yeah.
Nasty sio kimaanisha?
Nasty. Ngangari.
Kila laheri.
Shukran.
Okay, anasema yani kama ni ngangari ngangari uwanjani nasty, alafu mambo mengine baadaye. Anasema Carcidy Okeyo ya kwamba anaogopa moto sana, anaogopa kwenda jehanamu. Kile ndio kitu.